Ndo anasema ana uhalali wa kusema, amejitokeza kusema kwa sababu yeye ndiyo mwanamtandao mwandamizi na mwezeshaji. Sasa kaona haka kajamaa kanakuja kubagaza wanamtandao na wanamtandao wenyewe wanachelewa kutoka, na mi nataka mtoke. Kila atakayetoka nitagonga spana za kukuhusu mwenyewe. Kila atakayetoka mi full nondo nazo, kwa sababu kama kuna madocument mliwahi kupoteza, mlipoteza madocuments pale kwenye Chama cha Mapinduzi, lile faili kubwa lililokuwa la muhusu yule mwingine ndio lile walilipoteza. Lakini mimi access nilikuwa nayo, najua niko nayo hapa, nakumbuka. Kwa hiyo nasubiri mwanamtandao akijitokeza tu, niko na wewe kwa maslahi ya CCM, niko na wewe. Zungumza na watu wa CCM maofisini kule, watumishi wote wanalia, wote wanalia. Zungumza na watu kule, wana watumishi posho zao, wote wanalia. Nani sababu ya mambo haya? Unakuja hapa, juzi nasoma mtandaoni tu hapa, hata nchi jirani huko kasha kwenda kajichomeka kwenye mifumo ya kodi. Anasema mimi natakiwa nisilipe kodi. Wamepeleka mpaka mchakato umefika ngazi ya bunge. Yaani sisi tumekuwa tena taifa la kuzalisha watu waliokosa uadilifu kabisa. What kind of people ni hawa? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo nitaka niseme huyu bwana mimi namsikitikia kwa sababu unajua kuna watu kwenye nchi hii wakiendelea kushupaza shingo, sehemu wanastahili kuwepo ni gerezani. Kuna watu kwenye nchi hii wakiendelea kushupaza shingo, sehemu wanaistahili kuwepo ni gerezani. Na hapa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli kitu kimoja hakukifanya sawa sawa, ni kuamini hawa watu wanaweza kubadilika. Ni kuamini hawa watu wanaweza kufanya nini? Kubadilika. Akafanya kazi nzuri sana ya maendeleo kwa watu, ni record. Lakini akaona hawa wengine akaacha acha. Ndio maana nilipoulizwa udhaifu ni kuacha wahuni wakabaki mpaka leo. Ona tulipofika. It's very unfortunate.